Vipi, karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu kabla ya yote. Baada ya hapo utalike na kucomment. Pia siku hii ya leo naenda kuonyesha jinsi ya kutumia matumizi dawa hii ya asili ambayo ni ya bawasili kwa wanaokuwa wanatumia dawa ya bawasili. Nimekuja kuwaelekeza wote ili tupate kutambua jinsi matumizi yake inavyokuwa. Dawa ya bawasili jinsi inavyotumika kwa wewe mwenye bawasili ya ndani haijatoka nje, na wewe mwenye bawasili ya nje na ndani. Pia utatumia dawa hii, itaondoa tatizo bila kukata wala bila kwenda hospitalini. Dawa hii ya bawasili jinsi ya kutumia, unachukua dawa yako kama hivi, unachukua kijiko, unatoa dawa kiasi kama hivi, unatoa kiasi tu kidogo, unaweka kwenye kiganja. Baada ya hapo unachukua maji ya baridi ya kawaida tu unakunywa. Unakunywa asubuhi, mchana na jioni. Unakunywa asubuhi, mchana na jioni. Lakini pia baada ya hapo unachukua kiasi kidogo kama hivi, unaweka kwenye kiganja. Unaweza ukachukua maji ukalowesha ili kupata kitu kilichoshikana. Kwa mfano kama hauna, unaweza ukatumia maji, unaweza ukatumia mafuta ya mgando ama ya maji, mafuta yoyote. Unachukua kiasi kidogo, unachukua unapaka, unachanganya kwenye kiganja kama hivi. Dawa inakuwa kama hivi. Ikishakuwa hivi, dawa imechanganyikana na mafuta na dawa, inakuwa ni rahisi kushika sehemu ambayo umeathirika na bawasiri. Unapaka sehemu ambayo umeathiriwa na bawasiri. Muda wa kupaka dawa ni usiku. Unapaka dawa usiku mara moja tu, unalala nayo. Maana muda wa usiku ni ndio mzuri wa kupaka dawa, kwa sababu unakuwa shunting zote unakuwa umeshazisitisha, kutembea tembea nini, dawa inatulia, inafanya kazi vizuri. Unatumia ndani ya wiki moja utaona mabadiliko, lakini zaidi matokeo yanatokea ndani ya siku 2, 3, 4 na kuendelea, unaona mabadiliko kabisa unapokuwa unaitumia dawa ipasavyo. Kunywa kwa siku mara tatu, kupaka kwa siku mara moja. Kama una bawasiri ya ndani pia itasukuma kutoka nje, lakini kama una bawasiri ya ndani na nje imeshaonekana, unatumia kupaka na kunywa. Kama tu ipo ndani, unakunywa tu peke yake, kwa sababu kuna bawasiri ambayo inakufanya unakuwa unahalisha damu. Pasipo kujua tatizo ni nini, huwezi ukagundua mpaka uende hospitalini, kwa sababu watu wengi wanaenda hospitalini wanaambiwa bawasiri ya ndani inakusumbua. Na unapokuwa na bawasiri ya ndani unatumia kunywa tu peke yake, kunywa tu asubuhi, mchana na jioni, kunywa asubuhi na mchana, na yenyewe itasukuma kutoka nje. Kishatoka nje, tatizo litakuwa limeishia hapo. Na kwa mwenye bawasiri ya nje na ndani, inapokuwa unatumia lazima dawa iume. Ikishauma ndani ya siku 3 utaona mabadiliko, kitu kinaanza kupungua. Ama kama ni bawasiri ya muda mrefu sana, lazima ipasuke. Ikishapasuka itatoa damu, utapunguza uzito wa kutumia dawa. Utakuwa unatumia dawa sio kila siku, utakuwa unapaka mara moja. Ukipaka leo, kesho unapumzisha, kesho kutwa unapaka. Ikishaonyesha mabadiliko ya kupasuka, maana yapo ya aina mbili, kuna yale yanayopasuka na kuna lile linalosinyaa. Yanayopasuka ni yale yamekomaa muda mrefu sana hayajapata tiba na yanakatwa hospitalini, kisha baada ya muda tena yanarudi. Kwa hiyo unapokuwa unaona hiyo dalili usiogope, ni kupona. Maana kikishapona kile kidonda kinabaki ni kidonda kidogo, unakuwa unakipaka dawa kinanyauka, kinasinyaa kabisa, na huku unaendelea kunywa dawa, inatoka kutoka nje na ndani. Lakini kama unayo ya nje tu, katibu nje peke yake, lazima na ndani kidonda kitakuwepo, utakaa muda mfupi kitarudi, tatizo litarudi pale pale. Lakini kwa sisi, kwa mimi natibu nje na ndani, na tatizo linaisha kabisa na halitorudi. Ni hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo, watumiaji wa Lailosi. Nashukuru Mungu, wengi mmenipa matokeo mazuri na majibu mazuri pindi mnapokuwa mnatumia Lailosi bawasiri. Nawapenda sana na nitaendelea kuwapenda na wathamini sana sana sana. Nitafute muda wowote kupitia namba hizo, nitakuhudumia pia, nitakusaidia kama una maswali yoyote, nitafute, nitakusaidia. Nawapenda sana, bye.